Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo ni Mkristo ni nani? Mkristo ni nani? Kwa hiyo katika definition ambazo niko nazo hapa, definition ya kwanza inasema Mkristo ni mtu yeyote anayeamini Yesu Kristo na kufuata mafundisho yake. Ukiwa Mkristo lazima kwanza uaminie Yesu Kristo, cha pili ufuate mafundisho yale Yesu Kristo anatuagiza sisi kuyashika. Cha pili, definition ya pili, Mkristo ni mtu anayekuwa na mwenendo, matendo na maisha yanayowakilisha Yesu Kristo. Tunaposema sisi ni Wakristo, lazima tuwe na mwenendo, tuwe na matendo na maisha yanayowakilisha Yesu Kristo. Tukiwa na mwenendo wa Yesu Kristo, tukiwa na matendo yanayowakilisha Yesu Kristo na matendo yanayowakilisha Yesu Kristo, hapo ndipo tunaanza sasa kuitwa Wakristo. Yesu hapa duniani hakuweza kuacha jina ni kanisa linaloitwa Wakristo. Wakati Yesu anaishi hapa duniani hakuweza kuliacha kanisa hilo, lakini wakati Yesu yuko duniani kulikuwa Kristo, lakini hakuacha Wakristo. Sasa Yesu kabla atoe ahadi ya kuanza kanisa lake, Yesu alitamani kwanza ajue habari za nje, watu wa nje wanasema nini kuhusu mimi, na akatamani kwanza tena ajue habari za ndani, watu wale ambao wanafunzi na wale ambao wanamfuata Yesu Kristo. Yesu akataka kujua na hao nao wanasema nini kuhusu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 13 ile 16 mstari wake wa 13. Mathayo 16 mstari wake wa 13, tuanzie 13, anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hivi, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Yesu alipotaka kutoa ahadi ya kujenga kanisa, alitamani kwanza apate information, feedback ya watu waliokuwa nje. Wananiambia mimi ni nani huko nje? Na ninyi walio katikati ndani yangu, ninyi mnaonifuata, mnaonisikiliza, ninyi mliokuwa ndani ya kanisa, mliokuwa mnanifuata kila eneo ambapo naenda, mnaniita mimi ni nani? Ndipo Petro akawaambia, wengine wanakuita wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanakuita wewe ni Eliya, wengine wanakuita wewe ni nabii Yeremia, ama mmojawapo wa manabii, ama mtu nabii mwingine wa zamani ambaye amefufuka. Basi na ninyi mnaniambia mimi ni nani? Na Petro akajibu, wewe ndiye Kristo. Duniani, wakati Yesu yuko duniani kulikuwa Kristo, wa Kristo hawakuwepo. Sasa wewe ndiwe pia Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, hakika heri wewe Petro, Simoni Bar-yona, wewe ndiye Petro, na kwa jiwe hili au mwamba huu nitalianzisha kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitoweza kulishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa lolote linaloanzishwa na Yesu Kristo, milango ya kuzimu haiwezi kalishinda. Kanisa lolote linalosimama katika haki, ahadi zote zinazosema Yesu Kristo lazima zitimie. Na kwa hiyo shetani hawezi akapingana na akaleta chochote ambacho kitaweza kuangusha kanisa analolisimamisha Yesu Kristo.
Hapa tu Yesu alianza kutoa mfano, ana ni ahadi ya kulijenga kanisa lake. Akasema kwa sababu wewe Petro, wengine 11 wa mitume wameshindwa, lakini wewe mmoja umeweza. Kwako sasa wewe ndiyo Petro, ikimaanisha wewe ni jiwe, wewe ni mwamba ambako mimi Yesu nitalianzisha kanisa na milango ya kuzimu haitoweza kulishinda. Baada Yesu akawaambia, baada ya muda Yesu akaanza kuambia wanafunzi hivi, naondoka, ameshakufa, amefufuka, akaanza kuwapatia ahadi ya Roho Mtakatifu. Yesu akaanza kuambia wanafunzi wake hivi, mimi naondoka, lakini msitoke Yerusalemu bila kupata zile nguvu ambazo Baba ameniambia mimi, ameniahidi mimi kuwapa. Wanafunzi wakapewa ahadi hiyo na wakasubiri ile nguvu wakiwa Yerusalemu, wakisubiri lile neno ambalo Yesu amewaidia lipate kutimia. Na walipokuwa wako Yerusalemu, walikuwa kwenye kuimba na kuabudu, kwenye maombi, na wakawa na umoja na upendo kwa kusubiri kitu ambacho Yesu amewaidia ni Roho Mtakatifu. Na wakati Roho Mtakatifu aliposhuka, wanafunzi ndipo wakatoka sasa kule Yerusalemu na kuanza kuzagaa. Wengine wakaenda Samaria, wengine wakaenda eneo tofauti tofauti kulitangaza Injili. Bila Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste tusingekuwa na ahadi ya Yesu isingetimia. Kwa maana wakati Yesu bado angali na wanafunzi wake ajafa, alimwambia Petro, kwako nitalianzisha. Ajalianza. Alipokwenda akasema, nitashusha Roho Mtakatifu ambaye atawafunulia mengi, atawafundisha yale ambayo hata mimi sijayafundisha, atawakumbusha yale niliyowafundisha lakini mmeshaisahau, atawafundisha kuongea hata mbele za watu, Roho Mtakatifu. Lakini ili ninyi muweze kuhubiri ndani ya mahekalu, ili ninyi muweze kuhubiri kwa mataifa na eneo mengine, msubiri kwanza ahadi ile ambayo Baba amenipa. Kwa hiyo kuwa kwa Yesu hapa duniani Roho Mtakatifu asingeshuka. Baada ya Yesu kupanda ndipo Roho Mtakatifu akashuka, na mitume waliposhuka, walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu wakaanza kuhubiri kwenye mahekalu. Kanisa likaanzishwa hapa, watu wakawa wanahubiri eneo fulani, wanaweka kanisa, wanahubiri eneo fulani, wanalijenga kanisa. Hivyo hadi mahali fulani wakaenda eneo ya Antiokia, ambako huko Antiokia wanafunzi sasa wakaitwa Wakristo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Matendo ya Mitume. Tuko kwenye Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26. Akasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Hapo ni baada wanafunzi walishajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kuingia kwenye maeneo tofauti tofauti kufundisha neno. Na walipofika Antiokia, wanafunzi wakafanya mwaka wakilifundisha kanisa neno, na watu wa Antiokia wakaanza kuona mafundisho, mwenendo, tabia ya jinsi Yesu wanafunzi walivyokuwa nazo. Wengine wakaanza kujiuliza, hawa watu ni wanani? Hawa watu tofauti na sisi waliokoka nao wanaokoka, wengine bado hawajaokoka, wanazidi kupenda, wanapenda kujua zaidi, hawa watu ambao wako na matendo tofauti na sisi ni wanani? Ndipo wengine wakasema hawa ni Wakristo. Kwa nini waliitwa Wakristo? Waliitwa Wakristo kwa maana matendo yaliyoonekana, tabia iliyoonekana ndani yao ilikuwa tabia aliyoiacha Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuacha kanisa. Yesu Kristo aliahidia nitalianzisha kanisa. Wakati alipokuwa hapa hakuacha, alituachia ahadi. Lakini alichokiacha ndani yetu kwa yule aliyeokoka wakati ule, aliacha tabia yake, aliacha mafundisho yake ndani ya moyo, ndani ya mienendo yetu, ndani ya maisha yetu. Haya yale ambayo alikuwa anawafundisha, na wale ambao walishika neno la Yesu Kristo wapate kugeuka, wapate kuishi sawasawa na vile Yesu alivyowafundisha. Na Wakristo kwa nani wa mitume, kwa sababu walikuwa wakifundisha watu wengi kwenye kanisa kwa muda wa mwaka eneo ya Antiokia, kwa matendo yao yalivyokuwa tofauti na watu ambao wanasema si Wakristo, Wale wasiokuwa walio ambao si Wakristo wakaanza kusema, hao ni nani? Mbona hata mavazi tofauti na sisi, hata kuongea tofauti na sisi. Wao wanasaidiana, wao wana upendo, wao wanasapotiana, wao wanavumiliana, wao wanahandle mambo yao Kikristo Kikristo. Hawa ni wanani? Wengine wakasema hawa ndio ni Wakristo. Sasa wandugu zetu wa mitume na wale ambao walikuwa Antiokia walionekana ni Wakristo kwa sababu ya mienendo, tabia, maisha ambazo waliishi kwa wale wanaowazunguka. Na sisi ambao tunajiita Wakristo wa kanisa la mwisho, ili tuitwe Wakristo na kuanza kuonekana kama kweli tumekomaa kwenye Ukristo, tabia yetu, mienendo yetu yawe sawasawa na Kristo, yawe yanawakilisha Kristo, yawe yanatembea vile Mungu alivyotuambia. Mkristo sio kuja tu kanisani. Wengi tunajidanganya kwa sababu tunaenda kanisani. Wengi tunajidanganya kwa sababu tunafunga vitambaa, kwa sababu tunafanya mambo mengine, lakini tabia ile ambayo inawakilisha Yesu Kristo ndani yetu yakawa haimo. Tukawa watu ambako tunajiita wa so-called Christians, but we are not. Sasa tufanyeje ili tuweze sasa kuwa sawa sawa na tabia aliyotuachia Yesu Kristo? Yesu akatuambia tupendane. Upendo wetu na usikome kwa yoyote yule. Yesu akatuambia tuwe wavumilivu. Uvumilivu wetu usikome kwa yoyote yule. Yesu akatuambia tuwe na umoja, umoja wetu usikome kwa yoyote yule. Hizo tabia zikaanza kuonekana kwetu, hata wale waliokuwa mitaani, wale ambao bado hawajamwamini Yesu wataanza kuangalia tabia zetu, mienendo yetu, maisha yetu, kuongea kwetu, kuishi kwetu kuko tofauti na wao. Ndipo watakupata hamu sasa ya kusema kuliko mimi kuishi hapa, acha niende kwa Wakristo. Mtu asiyeokoka akaja hata kwa mchungaji na akaniletea hoja, kwa sababu anajua tabia ya Wakristo wanachunga siri, kwa sababu anajua tabia ya Wakristo wanahandle mambo na hekima, kwa sababu anajua tabia ya Wakristo ni upendo, watankaribisha. Lakini tunashindwa kuwa na utofauti wa kuitwa Wakristo na wasiokuwa na Wakristo, wale wanaoitwa Wakristo na wasiokuwa Wakristo. Utofauti unashindikana. Aliyekuwa Mkristo anakunywa pombe, anakuja kanisani, anakunywa pombe, anampiga mke, anateta, anadharau watu. Naye bado anajiita Mkristo. Mimi unaenda wapi? Naingia kwenye kanisa la Tunda la Wokovu. Wewe ni Mkristo? Ndio. Mbona unavuta sigara? Kazini kwetu niliona mtu mmoja ambaye ni mzungu, jina lake ndio lilinivutia. Anaitwa Noah. Akaniambia, nikamwambia wewe mbona ni Noah, wewe ni Mkristo? Akasema ndio, mimi ni Mkristo, baba yangu ni Mkristo, mama yangu ni Mkristo, lakini nishafanya miaka kama 20 siende kanisani. Lakini bado angana anajiwekea ID ya kusema mimi niko Mkristo kwa sababu mama, mimi niko Mkristo kwa sababu baba, lakini yeye aende kanisani. Matendo hayaendani na Ukristo, lakini bado tunajiita sisi ni Wakristo. Ili tuvutie watu wa dunia lazima kuwe na distinction, kuwe na utofauti ambao wale watu wa dunia wakituona watasema tuko tofauti na wao. Na sisi tukiona watu wa dunia tutasema tuko tofauti na wao. Hapo ndipo tunaanza kufanya Ukristo na tabia ya Yesu Kristo kuonekana ndani yetu. Sio ku Old Bible unakuja nao kanisani, unasoma, tusome, mnasoma, urudi nyumbani, baadaye Bible tena Sunday tutakutana. Bado tabia ya Yesu Kristo haiwezi kujijenga. Ili tuweze kujengwa, lazima kujengwa na tabia ya Yesu Kristo kuonekana ndani yetu. Yale tunayohubiriwa, yale tunayoangalia kwa TV ambayo ni ya Yesu Kristo yawe ndani yetu. Kama tukitaka roho yetu iwe develope kiroho kwa kumfuata Mungu, lazima neno la Mungu liwe linalishwa roho yetu kila mara. Kama tukitaka roho zetu ziwe kama ziwe kimya, haziendi, haziko kwa dunia, haziko popote, zipo tu, lazima tukae hivyo. Kama tukitaka tabia zetu, roho zetu ziambatane na mambo ya dunia, tutakuwa watu wa kuangalia angalia mambo ya kidunia. Unaangalia mambo ya kidunia, unapenda makeup ya kidunia, mawigi ya kidunia, kugeuza rangi kwa kidunia. Hivyo ndivyo vitaambatana na roho yako, lakini mwisho kuna hukumu. Katika Yohana 24 mstari wa 10, sura 24 mstari wa 10, Yesu akasema ndipo wengi watajikwaa. Wengi watajikwaa. Kila mtu anayejiita ni Mkristo atatamani kuingia mbinguni, Lakini kujikwaa kwake kwenye lango la mbinguni hataweza kuingia kwa sababu yale ambayo yanayokukalifia wewe kuingia mbinguni hayaonekani ndani yako. Lakini bado una expect utaenda mbinguni. Una expect utaenda mbinguni. Ukristo sio tu kuja kanisani. Ukristo hauishii tu kufunga kitambaa. Ukristo hauishii tu kwa kuimba. Ukristo uko na malevo na levo ambapo mtu mwenyewe binafsi anaweza akadevelop level hizo na kufikia kiwango kile ambacho Mungu anataka sisi tuishi. Tunaweza tukaja kanisani tukadance, tukapiga keyboard guitar, tukaruka na drums, tukaruka. Lakini neno kama tulishiki, neno kama tulifundishi, tutakuwa bure. Tutakuwa na kanisa ambalo linamilikiwa na mashetani, lakini bado tunasema tuko kanisani. Ili Yesu hawezi kushinda shetani wakati anafunga milimani, shetani alimjia naye kwa neno. Yesu akamjibu kwa neno. Yesu akujibu shetani kwa kudance. Yesu akujibu shetani kwa kucheza, kwa kuimba. Yesu akujibu Yesu na ni shetani kwa kuabudu. Alimjibu kwa neno. Shetani alikuja, imeandikwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe hapo hapo chini, kwa maana imeandikwa malaika wake watakudaka. Yesu naye akamjibu kwa neno hilo hilo. Walikuwa wanadili kwenye Zaburi, kwenye kitabu cha Zaburi. Yesu anajibu mzaburi, shetani anajibu mzaburi. Mwanendana, mwisho wa siku shetani akashindwa. Ndio maana tunaambiwa mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukimpinga kwa neno naye atawakimbia. Sasa wenzetu waliitwa wa Kristo kwa sababu tabia ya Yesu Kristo ilionekana ndani yao. Wenzetu wakaonekana kumbe ndo maisha haya wa Kristo. Walio wengi wao wakaanza kuokoka Antiokia. Kanisa likaanza kukua kila siku, hata wakaanza kuokoka kwa kuvutiwa na tabia ya mitume waliokuwa wanaionyesha, kwa kuvutiwa na upendo wa mitume waliokuwa wanaonyesha. Lakini sisi tunazo zile tabia, tunayo yale maneno, tunayo zile zile tabia za kidunia, lakini yet tunajiita Wakristo. Lakini bado tunajiita Wakristo. Lazima kuwe na tofauti katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani letu linajengwa kwa mitume na manabii, naye Yesu ambaye alisema atalianzisha kanisa lake ndiye jiwe la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Waefeso. Waefeso 2 mstari wa 20 hadi 22 anasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu. Imani letu ambalo linatuambia achana ma makeup. Imani letu ambalo linatuambia mwanamke usivae suruali. Imani letu ambalo linatuambia mwanamke usisuke nywele, usiweke vitu vyote chochote, kitu chochote feki kwenye mwili wako, na mwanaume usiishi maisha ya kuweka vitu feki, kubadilisha rangi, kusema uongo, kupigana, kutusi, kufanya malaya na kutoka nje ya ndoa. Imani letu halijajengwa kwa misingi hiyo. Ukisema wewe ni Mkristo, lazima ujue fondation ya imani lako umeanzia wapi na unatokea nani aliyesimamia imani lako. Kama imani letu limejengwa kwa misingi ya mitume, wa mitume waligeuza watu kupitia imani hilo hilo, eneo inayoitwa Antiokia, wakawageuza kwa misingi ya neno ambalo walifundishwa na wao na Yesu Kristo. Manabii walitabiri zamani na hata leo bado wapo. Wachungaji walihubiri zamani na hata leo bado wapo, ambao bado wanaambia watu usifanye hiki. Hilo sio imani letu. Imani letu linajengwa kwa misingi ya mitume, kwa misingi ya manabii, kwa misingi ya Yesu Kristo kuwa ni jiwe la pembeni. Kwa hiyo kukija mtu mwingine akikwambia kuingia ndani ya kanisa mwanamke bila kufunga kitambaa ni sawa tu, Tayari ameshaenda tofauti na imani, kwa maana kitabu chetu kinatuambia mwanamke unapohutubu funga kichwa chako. Unaposimama mbele za Mungu, unapokuja kanisani, hata huko nyumbani kwako ukisema acha niombe, funga kichwa chako. Ukiwa sokoni hakuna shida, ukiwa eneo zingine hakuna shida, lakini eneo hilo unaosema nataka kumuomba Mungu, hapo lazima mwanamke unaambiliwa funga kitambaa. Na wanaume wanaambiliwa uwe na mke yule yule wa kwanza ndo mke wako, usimwache, usifanye chochote, huyo huyo ndo mke wako. Misingi yote hiyo inajengwa kwa kufuata yale neno la Mungu, yale Yesu Kristo alitufundisha, na yote hayo yamo ndani ya Biblia. Lakini tunaacha na kusikia woga kuhubiri hayo. Labda tu watu wengi kanisani, labda watu wanakimbia, labda watu wanafanya hivi, lakini tukiwa sisi tunaokataa kuhubiri kweli, labda watu watakimbia, tunaingia kuzimu. Na wale wanaokimbia kwa kukataa kweli wanaingia kuzimu. Kama imani letu limejengwa kwa mitume, kwa misingi ya mitume na manabii, na linatuambia mwanamke anasivaa suruali, imani hapa linakataa hivyo. Ukikimbia alafu mwingine anakuambia njoo na suruali yako, kaa hapa tu. Usifurahi kwa sababu eti nimefika kwa mchungaji anayejua kulea. Imani letu linatuambia acha ninywe pombe. Ananisumbua bwana, unakimbia. Kuna mwingine anakuambia njoo na pombe zako, kaa hapa. Wewe ukafurahi ukasema nimeingia, nimefika eneo nzuri ambayo mchungaji anajua kufundisha. Lakini alishaenda tofauti na imani. Alishaenda tofauti na msingi ambao ni Yesu Kristo. Kila jengo linasema linajengwa huko hadi likaungamanishwa vema hadi likawa hekalu takatifu la Bwana. Na sisi tukitaka kuwa Wakristo ambao tunataka kwenda mbinguni na kujengwa katika roho, tufuate yale Biblia inayosema. Kukimbia kwetu si kitu, bali katika Roma 12 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu. Itoeni miili yenu kuwa sadaka, kuwa dhabihu takatifu ya Mungu ya kupendeza Mungu. Akasema tena mstari wa pili, na mfanywe upya nia zenu mpate kugeuzwa upya nia, tabia, mienendo, kuwaza, kuishi kwetu kutukishampokea Yesu Kristo kuwe kwa upya, tusio tena sawasawa na wale ambao bado hawajamjua Kristo. Lakini sisi tukisema tunamjua Kristo, tufuate misingi ya neno la Yesu Kristo.
Amen.
Akatuambia na sisi tujengwe huko huko. Wake zetu wakiwa wanavaa suruali tuwaambie hapa, kama sisi tunataka kwenda mbinguni, hapa unaweza ukakwama. Nasi uokoaji wa roho ya mtu ni leo. Kila nafsi, kila roho au kila mwanadamu angali na nguvu za kujiokoa leo. Lakini ukishakufa ni hukumu. Mke wangu kubadilisha rangi ni vibaya, mme wangu kufanya hiki ni vibaya, mtoto wangu kufanya, waambie afadhali wakuchukie kuliko kwenda na lawama na ukadaiwa hizo nafsi. Katika Yeremia, Ezekieli anasema, tazama ewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Siku ile kengele nani mabaya atakapotokea katika nyumba ya Israeli, wewe uliyekuwa mlinzi upaze tarumbeta. Mtu yoyote akisikia tarumbeta, huyo tayari ameshahonywa. Hakuna haja tena ya kumwambia acha hiki, acha hiki, hata kimbia. Usimwambie kimbia tena, kwa maana alishakisikia. Na mchungaji aliyoambiliwa afanye hivyo ni mchungaji wewe mlinzi, yule anaosimamia kanisa, aambie watu wanaoishi ndani ya kanisa ya kwamba baya dhambi yoyote inapojitokea juu ya nchi, ahubiri watu, ambie watu hao hii ni dhambi, acha hiki. Akihubiriwa asipogeuka, wewe mchungaji umeshajiokoa, umeshasema. Lakini akasema tena, wewe mwanadamu, unapoiona dhambi na usipopiga tarumbeta, mpanga ukita na ukaua yule mtu yeyote, yule atakayekufa atakufa kwa uovu wake, lakini bado damu ya yule aliyekufa kwa uovu wake itakudai wewe mchungaji. Sasa unaweza ukawa na mchungaji, njoo the way ulivyo. Hata hapa anasema njoo jinsi ulivyo, lakini Mungu akugeuze. Yesu akasema, njooni nyote mliosumbuliwa Na mizigo ya dhambi, njoni kwangu, mizigo ya magonjwa, njoni kwangu nanyi mtapata pumziko. Ikimaanisha unapokuwa nje unayo mizigo ya dhambi zako, unayo mizigo ya magonjwa yako, lakini ukija kwa Yesu lazima aanze kuchukua. Na ili Yesu aanze kutoa hizo mizigo ya dhambi, kukuosha na kukubadilisha, lazima anayekufundisha kuambie kweli ya kuhusu ile dhambi. Ndugu zangu, siku zote mpinga Kristo ama nabii wa uongo aaji tu kwa kusema utabarikiwa. Nabii wa uongo naye anaweza kaja akakwambia acha dhambi, acha dhambi. Lakini nifanye nini mchungaji ili niache dhambi? Nabii wa uongo anakufunga. Sio kila siku atakuja na kukwambia utabarikiwa, utaenda Ulaya, unaweza ukaishi hivyo ulivyo. Atakwambia acha dhambi. Nifanye nini mchungaji? Dhambi hii ya hivi achana nayo. Dhambi ya mwanamume kuolewa na mwanamume achana nayo, ni machukizo mbele za Mungu. Akwambie kwa ndani, anakuacha kwa juu, acha dhambi, acha dhambi. Nifanye nini? Kwa hiyo msingi wa imani letu unajengwa katika Yesu Kristo. Huyu ndo mwanzilishi wa imani, huyu ndo mwanzo na huyu ndo mwisho wa imani letu. Tukitaka kwenda mbinguni, tuishi kama Wakristo, tabia zetu na zionekane kwa Wakristo, zionekane mitaani kwa watu wengine ambao hawajamkubali Yesu Kristo. Lakini tukiona yale ambayo ni rahisi kwetu kusikia ndio vizuri, kutakuwa eneo ambako tutaenda kuishi ambako sisi hatutaki, kwa sababu tumependa mambo ya soft soft. Tukiwa ndani ya kanisa kwa kuhubiriwa yale tunayotaka, tutakuwa kama Ahabu. Ahabu ndio alivyokuwa, alichaguliwa kuwa mfalme wa Israeli, taifa la Mungu, lakini akawa anataka kutabiriwa vile anavyotaka. Ahabu alikuwa na manabii 400 wakati anataka kwenda Gileadi kuigomboa kutoka Washamu. Akaita nabii, akaita mfalme Yehoshafati, akamwambia twende tukapige Gileadi ni nchi yetu, tuigomboe kutoka kwa Washamu. Yehoshafati akasema, je, hakuna mtu wa Mungu ambaye tutamuuliza before sisi twende kupigana vita? Ahabu akasema yupo hapa. Akaita wanabii, manabii wote wakamwambia, nenda mtumishi wa Mungu, nenda mfalme, Mungu ameshakupatia nchi ya Gileadi, utaiweza. Lakini kulikuwa nabii mmoja ambaye alikuwa anamwambia Ahabu mambo ya Mungu vile Mungu anavyotaka. Ahabu akawa anamchukia, Ahabu akawa ampendi. Sasa Yehoshafati akasema basi tutafute mtu mwingine wa Mungu atuambie. Ahabu akasema kuna mtu fulani hapo mdogo mdogo, mjinga fulani, kila siku nikimwambia aniambie unabii, ananiambia mambo tofauti na yale ninayoyataka, lakini yuko hapa. Akaenda akaitwa Imla mwana wa Mikaya mwana wa Imla. Tuambie Mikaya. Mikaya akasema nimeona Waisraeli wamesambaratika milimani kama kondoo asiyokuwa na mchungaji. Ahabu akakasirika, ndio maana nakuchukia. Anamwambia ukweli kuhusu kifo cha Ahabu, ukienda vitani Ahabu utakufa. Ahabu akasema huyu mtu mmoja hawezi akaongea na Mungu tu, au manabii 400 walishasema niende nitafanikisha, nitaweza kukamata nchi. Tena Mikaya akamwambia Ahabu, ukirudi labda mimi sitaongea na Mungu. Acha nikwambie, nani mbinguni kulikuwa ikao na ni kikao. Kikao chenyewe cha mbinguni kilikuwa kinatafuta nifanyeje? Mungu anataka Ahabu wewe ufe kwa matendo yako mabaya, ulishazidi, ufe. Mungu akaangalia mbinguni akaweka kikao, ni nani atakaye kwenda duniani anshawishi Ahabu afe? Kukakosekana ni nani, lakini mbinguni kukajitokeza pepo akasema mimi nitaenda kumshawishi Ahabu. Mungu akamuuliza pepo, utamshawishije? Akasema nitaenda kuwa nabii wa uongo miongoni mwa manabii wake wote. Pepo akaja kwa mission ya kuleta revelation, mandoto na vitu na maono ya uongo kwa manabii wa Ahabu, nenda utafanikisha, nenda utafanikisha. Lakini alipokwenda vitani Ahabu, wale wa Shami nao wakasema sisi tupigane na mdogo, tutafute mkubwa wao. Ahabu akajificha, akaenda akavaa mavazi ya vita ya kawaida, asionekane kama ni mfalme. Akampatia Yehoshafati. Yehoshafati alikuwa mfalme wa Yuda, Ahabu mfalme wa Israeli. Yehoshafati akawa kwenye punda kama mfalme anaongoza kundi. Ahabu anajificha kwenye majeshi. Washami wakasema mfalme ulifuate, wakamfuata akakuta ni Yehoshafati. Wakasema huyu hatumtaki, tafuta Ahabu. Bahati nzuri katika kupigana Akapigwa Ahabu na akaenda akafia nje. Kwa sababu Ahabu alitaka kuhubiriwa anavyotaka. Ahabu alitaka kuonyeshwa vile anavyotaka yeye. Hata kama akiota ndoto inayomwambia ukweli kuhusu kifo, kuhusu chochote, mtu akimwambia ukweli ili Mungu anasema hivi, Ahabu anakataa. Anawaita wanabii wake, mniambie vile anavyotaka. Kulikuwa na nabii Zedekia, mkuu wa manabii wa Ahabu, ambaye alikuwa nabii akisema hivi, anaanza kuwashawishi wengine, mseme mema kwa mfalme, mseme mema kwa mfalme. Wakati Mikaya anakuja, wanaanza kumwambia manabii wote 400 walishasema mfalme atafanikisha. Wewe Mikaya usilete vya kwako. Mikaya usilete vya kwako please, useme na wewe Ahabu atafanikisha. Lakini msimamo wa Mikaya akasema, nitasema lile alilonipatia Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kuzimu kwa kufuata yale tunayotaka sisi. Tukakimbia neno linatuambia tuishi vipi kwenye mitaa, tuishi vipi na familia. Hata watu wakukimbie, wakudharau, wakuone ufai. Lakini kama unasimama katika kweli, simamia hapo. Dunia inapita, dunia tunaambiliwa itakunjwa kama karatasi. Mbingu itakunjwa kama karatasi. Vyote tunavyovikimbilia vya dunia, mali, utajiri na vitu vingine vya dunia ambavyo vinavyotufanya sisi tukosane na Mungu. Mungu anasema siku za mwisho itakunjwa kama karatasi na itatupwa jehanamu. Kuzimu ambayo tunaijua leo itakunjwa kama karatasi, ni itatupwa jehanamu. Mbingu ya mbingu itakunjwa kama karatasi. Kutakuja mbingu mpya na dunia mpya, ambako huku akwendi mtu ambaye hajajisafisha. Paradiso ambayo Mungu ametuandalia inaandaliwa na leo. Paradiso ambao Mungu Yesu alisema, tazama naenda kuandalieni makao, ili pale niliko na ninyi muwepo. Kunaenda wale wanaojiosha mavazi yao kila siku. Katika kitabu cha Ufunuo anasema, ndipo nikaona watu wengi, umati wa watu wengi wakisimama mbele za kiti cha enzi. Ni wale waliokataa maisha yao, ni wale waliokuwa wanaosha mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Haijalishi bado tulifanya mabaya mangapi. As long as ungali unaishi leo, omba Mungu msamaha. Haijalishi umeteta wachungaji wangapi, umepigana wapi, umefanya nini, umekunywa pombe, umefanya, umetusi, umeteta mara ngapi. Mungu anasema bado ungali unaishi, ungali na 100% ya kugeuka na ukaingia katika paradiso mpya. Paradiso mpya inawekewa na Wakristo, na Yesu kwa Wakristo, sio kwa wale waliokwenda kanisani, bali wanaolishika neno lake na kuishi kama vile neno anavyosema. Wale wanaofundisha neno lake na kuishi kama na kulifundisha kama vile neno linavyosema. Tukiwa tuna skip vipande kwa sababu ya watu wanaweza kukimbia. Tuna skip hiki, tunakamata hiki. Ipo siku hiki kile ambacho tumeskip labda kingeokoa mtu baadhi yetu. Lakini ukaskip, nikihubiri hiki, mama anaweza akakimbia, baba anaweza akakimbia. Yesu anasema, tazama, sikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta upanga wa kukata kati ya mke na mme, kati ya mtoto na baba, kati ya rafiki na rafiki. Upanga huu, kama yule anayekubali kunifuata mimi, lazima atachana na yule asiyekubali. Upanga wa neno la Mungu nakataa. Bwana, mimi sitaki tena maisha bwana. Baba, mimi sitaki maisha. Mimi sitaki maisha. Upanga unakuja. Kama unataka kwenda kanisani, leo lazima uende kwenu, mimi naenda kwetu. Upanga unakuja kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa ajili ya utukufu ambao tumeandaliwa, ambao Paulo aliuona akawasema, macho yangu hayajawahi kuona nchi ule, masikio yangu hayajawahi kuisikia habari za nchi ule ambayo niliuona. Ni nchi nzuri kwa aina yake, ambao nchi huu unaandaliwa wale watakaosimama katika kumtumikia Yesu Kristo, watakaosimama katika haki. Kuna eneo fulani ambako Mungu amekuandalia, kuna eneo fulani ambako Mungu anataka wewe uende, lakini shetani anajua eneo hiyo, ndio maana anasema sitakubali niende peke yangu kwenye moto. Na lazima niende na mtu fulani leo, ni lazima niende na mtu fulani. Lakini bado kipaza sauti cha Mungu, Roho Mtakatifu angali anatembea, anasema wakati upo, tubu dhambi ili ufikie mji ule unaoandaliwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna kitu ambacho kinasumbua watu siku ya leo, ni ubaguzi ndani ya makanisa.
Tukiwa na ubaguzi ndani ya makanisa, hata tunene kwa lugha, hata tunene kwa Kiingereza, Kifaransa, chochote kile, lugha yoyote ile ambayo tutanena nayo, lakini tukiwa na ubaguzi wa kubagua watu fulani na watu fulani, tunaweza tukaishia jehanamu. Nasema hivi kwa sababu kuna vita kati ya makanisa yanayoitwa makanisa ya wazungu na vita kati ya makanisa yanayoitwa makanisa ya Waafrika. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani na wakati toka mwanzo wa kuumba mtu, Mungu akuumba mtu kwa kuweka rangi ili iwe mwanzo wa kuleta fujo kwenye makanisa. Mungu akuumba mtu mweusi iwe hawe chanzo ya kudharauliwa na mtu mweupe. Mungu akuumba mtu mweupe ili awe chanzo cha kuinuliwa na mtu mweusi. Lakini yote shetani ni mjanja, anakuja tu kutufunga macho, akiweka hayo mioyoni mwetu, ndipo tutaweza kutoka kwenye laini ya Mungu na kumfuata na yeye jana. Kuna wanaosema sisi tunaingia kwenye kanisa la wazungu, sisi ndio special. Kuna wanaosema sisi tunaingia kwenye makanisa ya Waafrika, sisi ndio special. Lakini Mungu aangalie rangi. Mungu aangalie mweusi, mweupe, yellow, red. Mungu aangalie na ajali na rangi ya mtu, anajali na kanisa linaloshika neno, kanisa linaloendana na Biblia yake, kanisa linaloheshimu taratibu za mbinguni. Kwa hiyo kama tunapojiita sisi ni Wakristo, ambapo tunasali Yesu yule yule ambao ni mwanzilishi wa imani, kwa wazungu tuheshimu wanaosali kwa makanisa ya Waafrika. Na kama tunasali kwenye makanisa ya wazungu ya Waafrika, tuheshimu wanaosali kwenye kanisa ya wazungu. Ndiyo imani letu linatuweka kuwa mtu mmoja katika Kristo. Tusiwe unasali wapi kwa Waafrika? Unasali wapi kwa wazungu? No. Imani letu hatujajengewa hivyo ili tuitwe Wakristo tufurahie wengine wanavyofanya hukule, ili tuitwe Wakristo tufurahie wengine ambao wanafanya kazi ya Mungu Kongo, wanaofanya kazi ya Mungu pale, wanaofanya kazi ya Mungu popote pale. Tujenge mwili, tuwe mwili wa Yesu Kristo, tuwe ndani na upendo huu. Wakati Roho Mtakatifu aliposhuka, kulikuwa mataifa, makabila ya kila aina, kwa sababu ya umoja na upendo na nguvu zilizoonekana kati yao. Roho wa Mungu akashuka. Akte sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza, tanzia hapa. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Tunaishia hapo. Wote walikuwepo. Waafrika walikuwepo, watu kutoka Misri, watu kutoka Libya, watu kutoka Waarabu, watu kutoka Roma, watu kutoka kila kontina ambayo iko leo, ili watu walitoka wakaenda. Na hawakuwa na ubaguzi wa kusema huyu mimi ni mzungu, mimi ni mweusi. Shetani anataka kututoa kwenye line. Ili makanisa kuliko kuwa na umoja tuzidi kuwa vipande vipande. Tunapokuwa tunapigana, tunapokuwa tunatetana, tunapokuwa hatuheshimiane sisi kwa sisi ambao tunajiita ni Wakristo, shetani anapata nguvu kutikisa kanisa. Shetani anapata nguvu za kufanya nini? Za kutikisa kanisa, kwa maana yule roho ambaye atazuia shetani asiingie ndani ya kanisa hatakuwa ndani yetu tena, hatosimama kutuongoza tena. Tutakuwa tulishashambuliwa na ataki za kishetani kwa majungu yetu, kwa umbea wetu, kwa kutokuwa na siri kwetu, kwa kutopenda neno kwetu, kwa kuteta wachungaji kwetu. Mambo mengi ambayo tunayafanya yataturudisha nyuma na kanisa likawa linadharauliwa. Kwa hiyo Mkristo ni kuwa na mwenendo wa Yesu Kristo. Mkristo ni kuwa feeling ya mtu mwingine, ni kutokubali kumwangusha mwingine.
Mkristo ni kuishi pamoja kama hivi tulivyo, tuishi pamoja, tuendane pamoja na tuishi katika kumtumikia Kristo. Haijalishi uko wapi, lakini kama unamwamini Yesu Kristo ambaye ni kianzilishi wa imani, basi tumheshimu kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Sasa maisha ya walio wengi kanisani. Maisha ya walio wengi kanisani. Lakini kabla hatujaenda huko, acha tuone mwanamke Samaria alivyosema kwa wale wanaojidai kuomba sana. Acha tuone hapa. Mwanamke Samaria na Yesu akasema hivi 4:23, acha tutatambuka 4:23, 4:20 hadi 23, anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi usema yatupasa kuabudu, nanyi usema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi usema ya kwamba huku Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja nayo saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnamwabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Hakuna wakati mwanamke Msamaria, Yesu alitoka mahali akaona pitie Samaria, akafika kwenye kisima cha maji. Alipofika kwenye kisima cha maji akasikia kiu na akakutana mwanamke Samaria. Akamwambia, nisaidie maji. Wewe Myahudi, nikupatie maji? Ninyi mnasema sisi tunaabudu hapa Mungu wetu kwenye milima hii. Lakini nyinyi watu wa Yerusalemu nasema inatupasa sisi tu tunaenda Yerusalemu kuabudu. Lakini eti wokovu unatoka kwa Wayahudi. Yesu akamwambia, uniamini, unisadiki, wakati unakuja ambako hakuna mtu ataweza kumwabudu mtu Mungu kwenye milima wala kule Yerusalemu. Au ninyi wale wa kusema sisi ndio tunajua kuabudu hapa, au wale hawajui kuabudu pale. Kwa sababu wakati huu umefika na wakati ni huu ambao umekutana na mimi Yesu. Bwana Mungu anatafuta wale wanaomwabudu katika kweli na katika roho na katika kweli. Katika kitabu cha Yohana akasema, maneno yangu ni roho, nayo roho ndiyo iletayo uzima. Kwa hiyo kama tukiabudu Mungu katika roho, neno la Mungu liwe ndani yetu. Kama tukitaka kuabudu Mungu katika kweli, neno la Mungu liwe ndani yetu. Kwa maana akasema, basi mwana akiwatoa, akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ijueni kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kweli la neno la Mungu inatuweka huru. Neno la Mungu ambalo ni roho linatupatia uzima. Ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai, tuwe na mambo haya, kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Sio sisi ndio tunaabudu vizuri hapa na wale ndio wanaabudu vibaya. Huyo ni mtego wa shetani ambao anakuja na kutuletea ndani ya kanisa. Sasa maisha ya walio wengi kanisani ni Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 5. Timotheo wa pili 3, Timotheo wa pili 3:1 hadi 5 akasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kamalizia na hao wengine jiepushe nao. Sasa hizo ni tabia ambazo tuko nazo katika makanisa. Wenye kuteta, wenye kutukana, watoto wasiotii wazazi, watu wengi, watu wanaopenda anasa, watu wako kwenye mbio. Kila mtu niwe na hiki, kila mtu niwe na hiki, lakini hawakipigi kwenye mbio kulinasa neno la Mungu. Watu wanakimbilia mbio, niwe nina kitu fulani, niache historia fulani. Lakini kusema niache historia kwa kumtumikia Mungu, niache historia kwa kufanya Mungu kazi ya Mungu, hata nikienda mbinguni kazi yangu itabaki. Niache historia nafanya kitu fulani, niwe superstar, niwe. Watu wakajazwa na tabia hiyo ya kupenda anasa, ya uasi, ya kutupenda suluhu, ya kujipenda, ya kutupenda wakwao, fujo kwenye mafamilia. Vyote vinatendwa na wale waliokuwa ndani ya kanisa, na bado tunajiita sisi ni Wakristo. Akasema sasa mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu yake. Ni kwamba mtu anaweza akajiita mimi ni askofu, lakini askofu analewa, anakana nguvu ya imani. Mimi ni mwimbaji, lakini picha za uchi kwenye mitandaoni, anakana nguvu za imani. Mimi ni mchungaji, lakini anateta, hana siri, anakana nguvu ya imani. Mimi ni muumini wa kawaida ndani ya kanisa, anajiita mimi ni muumini ni Mkristo, lakini anakana nguvu za imani. Kuna mahali anachiti na mchungaji, kuna mahali anatusi mahubiri na mchungaji, kuna mahali anaiba, kuna mahali anafanya umalaya, lakini wote wanajiita mimi ni Mkristo. Una mfano wa utauwa, lakini kwa matendo unayoyatenda mitaani, kwa maisha unayoyaishi kazini, kwa mwenendo unaojionyesha kwa watu, haviambatani na imani. Lakini kwa jina I am a Christian, kwa maisha, kwa matendo, you are not a Christian. Kwa hiyo watu hao ndio Paulo akasema sasa, ili tupate kuwa watu ambao tutakwenda mbinguni, tujiepushe nao. Yeyote anayotaka kwenda mbinguni akitaka na dunia, basi ajue ya kwamba ametaka adui wa Mungu. Kwa maana Biblia inasema msiipende dunia na mambo yake yote. Kwa maana mtu akiipenda dunia wala kumpenda upendo wa kumpenda Baba Mungu haumo ndani yake. Dunia ni pombe unaokunywa, dunia ni malaya unaofanya, dunia ni umbea, uongo unaofanya. Vitu vyote visivyoambatana na neno la Mungu ndio dunia yako. Ukivipenda kuvifanya, kumpenda Mungu, kumpendezesha Mungu, kumfurahisha Roho wa Mungu ndani yako havimo. Lakini kwa jina unajiita I am a Christian, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Uko na Biblia ndio, uko na unaimba ndio, matendo ya kutusi watu yamo ndani yako. Uko na mfano wa utaua, mfano wa kuitwa Yesu mwana wa Mungu, lakini unakaa na nguvu za imani. Imani letu limejengwa katika jina la Yesu Kristo, katika mafundisho yake, na kanisa zile ambazo zitatufikisha mbinguni ni zile zitakufundisha. Ukitoka uache unasema labda alikuwa ananisema. Ukitoka unasema labda mchungaji alikuwa ananisema. Yatakusumbua, kwa maana mimi alinisumbua wakati nafundishwa. Wakati nafundishwa yote na babu yangu, nilizani labda babu yangu ananisema. Babu ananiambia hapa hivi, hapa vile, hapa vile, hapa vile. Bibi ananiita hapa vile, hapa vile, hapa vile. Mimi nawaza huyu babu yangu ananisema. Kuna wakati nakasirika, kuna wakati naona siwezi kaenda kule tena. Lakini siku baada ya siku nikaanza kuona yale ambayo nilikuwa nayaona ni magumu mimi kusikiliza, yameanza kunijenga, yameanza kunijenga, yameanza kunijenga. Na nikaja nikajua kweli, na nilipojua kweli nikasema kumbe nilikuwa naimba kwaya kanisani lakini nilikuwa naikana imani. Kumbe nilikuwa natoa sadaka na zaka kanisani lakini nilikuwa naikana nguvu ya imani, sikuwa Mkristo. Ningekufa wakati ule na kuzimu ingenikaribisha, kwa sababu nilikuwa nataka na mimi niishi vile ninavyotaka, nihubiriwe ninavyotaka. Lakini kwa mafundisho ya kufundishwa nikajua kweli, na kweli ikaniweka huru.
Na yeyote atakayetaka kwenda mbinguni akubali yale yanayomuumiza kwanza. Sio wewe unayoumia, ni zile dhambi zinachomwa na neno. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga unaogawa kila kitu. Unagawa, unatambua kwanza, unatambua lugha ya moyo, unagawa roho na moyo, unagawa mambo mengi katika kitabu cha Biblia inasema hivi kuhusu neno la Mungu. Wakati neno la Mungu linafanya sasa kuanza kuchambua yale yasiyo sahihi yaanze kutoka, utaumia. Dhambi ili itoke lazima kuwe na maumivu fulani. Na dhambi ili iweze kutoka tena inaacha wewe kuwa na hasira. Labda nilikuwa nasema, lakini vumilia. Kaa hapo ndipo kuna uponyaji wako, kuliko pale unapokwenda na kudensi, kuruka na kucheza, lakini uambiliwe yale yanayoleta wokovu wa nafsi, wokovu wa roho. Tunaweza tukajikuta tuko kanisani lakini bado hatujafanya nini? Hatujakwenda mbinguni. Ili twende mbinguni tutende kazi ya Bwana. Siku moja Yesu alikuwa anafundisha, na alipokuwa anafundisha watu wakawa wengi kanisani, ama kwenye makutano wakawa wengi. Ukaja habari inayosema Yesu, baba yako na mama yako wanakutafuta, wanataka ndugu zako, mama yako na baba yako wanataka kuongea na wewe. Yesu akawaambia, ndugu zangu, baba yangu, mama yangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya vile vile. Katika kitabu cha Luka 8:19 hadi 21 anasema, wakamwendea mama yake na ndugu zake wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndiyo hao walisikiako neno la Mungu na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa sasa tuko kanisani, ili tuwe ni rafiki wa Yesu Kristo, tulishike neno lake na tulifanye kazi vile tunavyohubiriwa, vile tunavyohubiri. Tunapotaka kuwa wa mama yake ya Yesu Kristo, wa rafiki, wa ndugu wa Yesu Kristo, ni wale wanaosikia neno. Sio tu kuja kanisani, unalisikia kanisani, kufika nyumbani unalitendea kazi lile neno. Mbona mchungaji hapa alisema hivi? Unapata mafunuo mengine ya Roho Mtakatifu anakupatia viwango vingine. Mbona hata kwanza nirudi kwenye YouTube, hata nirudi eneo fulani, tumefundishwa hiki. Unakuja huko na review neno lilo lilifundishwa nani this week, next week unakuja na mambo mengi kichwani, unalifanyia neno, na huko ndio kupata wokovu wako. Lakini kuambiliwa na kulicheka, kuambiliwa na kulikimbia, bado ujawa ndugu wa Yesu Kristo, bado ujawa mama wa Yesu Kristo, bado ujawa rafiki wa Yesu Kristo. Kuwa ndugu na rafiki wa Yesu Kristo ni kulisikia neno la Yesu Kristo na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe.